To my channel. And also press this bell icon.
Hello, my beautiful people. Kuna mambo yanafanyika, unaweza ukaangalia hivi mpaka ukashindwa what is not happening. Ni kwa nini mambo kama haya yanafanyika and why? Afande Mary, Afande Mary, for sure it's very very painful. Very painful nikwambie. Mimi nimecheki hiyo video, nimeangalia, for sure it's a shocking video. And yet hawa watu ambao wanafanya mambo kama hii si watu ambao wanatoka mbali, ni watu ambao to some point wanajulikana. Mimi nataka nikuambie kile kitu ambacho huwa kinanikosesha amani kabisa, kile kitu ambacho kinaniharibia moods kabisa, because ukiangalia kile chenye Afande Mary amefanyiwa huko kwa 2K, imagine wanaume wangapi? 2 men. Na kama uliangalia hiyo video, by the way, kama hukusikia huzuni basi sijui kile chenye wamemfanyia Afande Mary, for sure kwa maisha yake yote kitaenda hapo kumsumbua kwa akili zake. Yaani unajua unaweza ukafanyiwa kitu mpaka ukaamua ukasema hata kama ni hiyo kazi mimi nimeachana, wacha ikae. Because wanaume wawili almost raping Afande Mary, wamemtoa mpaka turoza zote, mpaka panti za redi zimeonekana. Hawa watu swali, unajua kuna mambo mengine mimi huwa I try to reason out, huwa yananisinya. Ni kwa nini hizi vitu zinafanyika and wale ambao wanafanyiwa hizi vitu ni kwa nini to some point they fail us? Na hiyo ndio kitu huwa inaniumiza sana. Why they fail us? Because wakati adui kama huyu anapokukujia, hana amani na wewe, hana kupembelezana na wewe, wala hakutakii mema hata kidogo, wala hakupatii even the second chance. Hiyo chance ambayo umepata tu ya kuponyoka and you saved your life, it's God who provided for it. For truly, tuseme, tuambiane ukweli, kama umeangalia hiyo video ya Afande Mary to a point mpaka nimeona hiyo kiti ni kama hiyo kiti almost kuangushwa, kiti yenyewe ina yaani unaweza ukashangaa, na wewe ni mwanamke ukumbuke, lakini wanaume wangapi wanamkalia, wanamtocha, wanamtandika. Imagine mpaka nyundo, nyundo yenyewe, nyundo ile ya kugonga msumari. Jamaa kuna nyundo mkononi hivi, jamaa anapiga na nyundo. Imagine as if ni misumari anagongelea kwa mti. Swali, hizi ndizo gani sasa? Hizi ndizo gani? Bera, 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 na wewe ndio ulikuwa unatafutwa. But what I love about Afande Mary ni mtu ambaye ako na siri, ni mtu ambaye ako na msimamo. Na vile mimi nimekuwa nikiangalia zile mission zenye amefanya, Afande Mary anajielewa kile kitu ambacho anafanya. And that is why I love Afande Mary. For sure, mimi sijai mzungumzia Afande Mary hapa, but I'm telling you, I personally appreciate what Afande Mary do. Na ninapenda sana ile kazi ambayo anafanya. Imagine ile situation yenye amepitia, yenye tumeona hapo. Ingekuwa ni mtu mwenye ako so wicked, ni mtu mwenye hawajibiki katika kile kitu ambacho anakifanya, angewaambia hapana, enough is enough, niache. Mnataka pera? Nitawapeleka.
Ama atawaonyesha. In the other way, atakuwa amebetray the True K. Maana these people are looking for Bella, bibi ya True K. Lakini Afande Mary amevumilia hayo yote, amevumilia kichapo, amevumilia kupigwa na amenyamaza na hiyo siri, na amewapitisha akiwazungusha, yuko wapi, yuko kule, sijui yuko kwa tauni nyingine, sijui wapi. Haya ndio hawa tena wanamuulizia wapi Patricia ambaye ni wa hawa majamaa magaidi. You know, sometimes my good people, mimi kuna mambo huwa ninazungumza hapa na tunaambia akina Senior Dave na True K, but kwa sababu True K is a pastor, True K is somebody ambaye anaangalia vitu from I don't know which perspective side, anaangalia vitu, wanachukulia vitu kama mzaha. I'm sorry to say that, lakini I know what I'm saying. These people to some point wanachukulia vitu kama ni mzaha tu, lakini as time goes by unapata ile kitu ambayo waliona ni kama ni mzaha mzaha, maybe hivi ni rahisi rahisi, kinawakuta very bad one, alafu they come here crying, hiki kimetukuta, hiki kimetukuta. Ndio manake mimi nimekwambia I really wonder with these people. Kama mambo kama hayo yametokea, nyinyi pia mnafaa kuwa tough, mnafaa kuwa ngumu. The moment mumepata huyo adui hivi na mko very sure ndio huyu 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 ndio huyu adui yule mwenye ametusumbua, kwa nini mmuonee huruma? Hapo sasa ndio mimi huwa ninaona kama tunakosana na hawa watu. Why see mercy on these people? Maana ukiangalia kile chenye wamefanyia Afande Mary, they had no peace with Afande Mary, wala hawakumtakia mema hata kidogo. Hawamtakii mema. Kazi yao is to kuharibu, wamrape men, wamerunda tu, wanampiga mwanamke, wanaume wawili mpaka wanasweat, migongo inaanguka maji. Swali, that is a shame. Hata hivyo, that is a shame. Men, two men, one lady, hata kama ni askari, mng'ang'ane na yeye, mnatokwa jasho, mnakaa. Shame on you. Hata hivyo, that is, hiyo ni kujifanya nyinyi mnaonekana how wicked you are and how, yani kukaa, yani hamuna nguvu. It's so start. Maana wanaume wawili mnatolewa jasho na mwanamke mmoja, two men. That is stupidity of the highest order. Mwanamke ndiye sasa mnang'ang'ania kabisa, mnang'ang'ana, mnang'ang'ana, hata amefunga miguu hivi mkashindwa kufungua. Wajinga nyinyi, hata hamuna nguvu, hata I'm very sure Afande angeweza kupata chance hivi apige kamoja huko kingine akishikana kwenda huko, angewaua nyinyi nyote wawili mkiwa hapo. But kuna kitu mimi nafikiria, my good people, tumehuzunika kwa kile ambacho wamemfanyia Afande Mary, and I'm very sure hawa watu to some point watapatikana. Na mimi ile kitu yenye ninasema hapa, my good fans, kama uko pamoja na mimi, unaandamana pamoja na mimi, sema and we must raise an alarm towards this. Tuwaambie the moment hawa watu wameshikwa hivi, wachanga kupembeleza hawa watu. Mimi nimekuwa nikiangalia for so long, not only kwa True K peke yake, hata kwa Senior Dave, the disease ni hiyo hiyo ya kupata yule gaidi, mnampembeleza, mnampembeleza in the process of we are doing more investigation, more investigation na more investigation, inaenda up cruise that person. Anaporudi mambo sasa yanakaa kama ni haya. Sasa niambie, hawa majamaa wawili venye wako na hiyo kizazi yote, vile wanatafuta Bella kwa hiyo nguvu yote, niambie wakimkuta, you just tell me, wakimkuta. Na niliona True K wamebarikiwa, Bella yuko mjamzito, niambie wakimkuta, Unaenda kumpiga mpaka huyo mtoto atoke kwa tumbo. They will do something bad kwa Bella. Ndio maana mimi ninasema hawa watu wakipatikana, make sure they are finished completely. Hiyo ndio kitu inaweza saidia, na waogope kweli, wajue vita imetangazwa kati yao. My good people. Anyway, tuendelee kuweka Afande Mary kwa maombi, tuendelee kuombea hawa watu wote, Mungu awalinde mpaka the next video. I'm coming up, my good people. Subscribe, like hii video and let us meet there. I'm here kuwaletea kila kitu ambacho kinafanyika na pia tuelimishane from what is happening. Mbarikiwe.